Gilly Bonny Online TV.
Hatua ya robo fainali ya makundi barani Afrika inaendelea kupangwa na tayari poti ya kwanza imeshapangwa ambapo Simba Sports Club kutokea Tanzania ataanzia nyumbani kwake katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuvaana na Wydad Casablanca. Hawa ni mabingwa tetezi wa msimu uliopita wa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Simba atavaana na Wydad Casablanca katika uwanja wake wa nyumbani ikiwa ni mchezo wake wa kwanza kabla ya kwenda kule nchini Morocco. Tukumbuke Simba itakuwa ni mara ya pili mfululizo kucheza na timu na vilabu kutokea kule nchini Morocco. Simba ameshacheza kwenye group stage na Raja Casablanca ambaye anatokea Morocco, lakini sasa pia atakuwa na safari tena kwenda Morocco kuvaana na Wydad Casablanca. Hawa ndio mabingwa watetezi wa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa Simba Sports Club watakuwa na kibarua hiko cha kuhakikisha inatafuta nafasi ya kutoana ili kusonga mbele kwenye hatua ya robo finali. Ingawa watu wengi wanatafsiri kama safari ya Simba imeshafika mwisho, lakini haiwezekani ukasema safari imefika mwisho wakati huu mpira lolote pia linaweza likatokea. Kama Simba anaweza kutumia vizuri uwanja wake nyumbani na akashinda idadi kubwa ya mabao, itampelekea kuhakikisha kuwatupa Wydad Casablanca kwenye mashindano, kuwatoa nje ya mashindano haya. Kwa hiyo Wydad ni mabingwa watetezi wakiwa wamechukua kombe la klabu bingwa mara mbili katika rekodi yake. Kwa hiyo Simba atakuwa na kibarua kigumu kweli kweli cha kuhakikisha kwamba anavuka kwenye hii hatua ya kuweza kusonga mbele. Tunafahamu Simba katika mchezo wake dhidi ya Raja alipokea kichapo cha mabao matatu Benjamin Mkapa 3-0, lakini akaenda kufungwa 3-1 kule Casablanca nchini Morocco. Kwa hiyo hii itakuwa ni safari yake nyingine ya Simba Sports Club kwenda kuitafuta hatua ya nusu finali kwenye vilabu vya nchini Morocco. Kwa hiyo Simba ataanzia nyumbani dhidi ya Wydad Casablanca na hapo ataenda kumalizia ugenini dhidi ya Wydad Casablanca kule nchini Casablanca. Hii Wydad ni timu ambayo inapatikana Morocco inapatikana nchini Morocco katika jiji la Casablanca, ambapo ndipo pia inapatikana timu ya Raja Casablanca. Ndio maana majina yao yamekuwa yakifanana, Wydad Casablanca na Raja Casablanca. Kwa hiyo Simba atakuwa na kazi hiyo kubwa ya kwenda kutafuta na tiketi ya kucheza nusu finali dhidi ya Wydad Casablanca. Kwa hiyo Simba tayari ameshamaliza kupangiwa poti yake ya kwanza na atacheza nyumbani na Wydad Casablanca. Kwa hiyo tusubiri tuone nini kitaenda kutokea kwa upande wa Simba. Ataweza kusonga mbele, ataweza kumfunga Wydad, anaweza akamtoa Wydad. Ni kitu cha kusubiri, tusubiri, tuchange vizuri karata zetu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata kuona Simba ikifanya vizuri. Mchezo wa mwisho Simba wameshinda kwa mabao 7 dhidi ya Horoya katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo wataendeleza walichokifanya kwa Horoya ya kule Guinea. Tusubiri tuone nini ambacho kinaenda kutokea. Kwa hiyo ni moja ya timu kubwa, ni moja ya timu yenye historia kubwa Raja Casablanca, lakini pia anaenda kucheza na Simba ambayo pia ni moja ya timu kubwa barani Afrika. Wacha tusubiri tuone.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.